Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, na tumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa tuangazie yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Sasa kimeumana sasa hivi, hatimaye serikali jumuishi ambayo iliundwa kati ya hayati Raila Odinga na rais wa sasa William Ruto imevunjika ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Sasa hivi ni siku tatu zilizopita tangu niangazie mambo ya Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, ambaye alisikika akisema ya kwamba wana ODM wakubali wasikubali, lazima watasimamisha wawaniaji wa viti mbalimbali katika maeneo ambayo ODM ina wafuasi wengi humu nchini. Sasa kimeumana baada ya Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA kuyasema hayo, kimenuka sasa hivi wakati tunapoenda hewani, ishara tosha kwamba serikali jumuishi imevunjika. Imevunjika kivipi? Hayo ndio tunaenda kuangazia katika kanda hii. Lakini kabla ni zame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Sasa dadake hayati Raila Odinga ambaye anaitwa Ruth Odinga amejitokeza na kupinga vikali mambo yaliyozungumzwa na Omar Hassan ambaye ni wa UDA na kusema haiwezekani. Naomba tumuweke hewani tusikize vile anafutilia mbali matamshi ya Omar Hassan kwamba wanaenda kusimamisha wawaniaji katika ngome za ODM. Tusikize Ruth Odinga.
I want to say this. My people, we must come out strongly. And as ODM, we must defend our areas and our regions and make sure that ODM is in every position as strong as we can be. And we are not apologetic. We heard what the SD of UDA said. He was very clear and categorical that there's going to be no zoning and that they're going to have all candidates of UDA in all areas, even the strong areas of ODM.
Sauti hiyo ni ya Ruth Odinga, amepinga vikali na kumkemea Omar Hassan kwa matamshi ambayo aliyoyatoa. Kuna wale ambao hawaelewi ama hawajui kile ambacho Omar Hassan alizungumza, lakini nitaweka hiyo kanda nikimalizia. Ni kwa sababu sina muda, nataka tuangazie haya kwanza. Matamshi hayo ya Ruth Odinga yaliungwa mkono na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Alego Usonga, Sam Atandi. Tusikize.
All our party strongholds, all those strongholds are reserved for ODM. And whether Omar Hassan is happy or not, we are going to ensure that that is the minimum precondition for negotiation. And we are ready to die for zoning. I want to correct the Secretary General of UDA condemning our pursuit for zoning. I want to tell him that zoning is there's no negotiation when it comes to zoning, because we are not going to allow UDA plant candidates here in Muhoroni.
Sauti hiyo ni ya mbunge wa ODM anaitwa Sam Atandi. Umesikia vile wamechacha licha ya kuwa katika serikali jumuishi, the so-called broad-based government. Sasa wametengana. Hii serikali jumuishi imevunjika baada ya matamshi kurushwa kutoka ODM na wengine kurusha matamshi yao ama vijembe kutoka UDA kuelekea ODM. Nataka sasa tuzame kwa undani ili tuone sababu ni zipi zinachangia haya yote kushuhudiwa, mgawanyiko kati ya ODM na UDA ambao unaelekea kuonyesha serikali jumuishi imevunjika. Point number 1, political zoning factor.
Unajua ODM inaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba ngome za ODM, UDA haistahili kusimamisha mtu yeyote kuwania kiti chochote, ila tu ngome zile waziache kwa ODM, jambo ambalo haliwezekani demokrasia humu nchini. Hivi sasa wamesema ODM, ikiwa UDA mnaenda kusimamisha watu ambao wanawania viti mbalimbali, hatutaingia katika mkataba wa maelewano kufanya kazi ya ushirikiano kisiasa 2027. Kwa hivyo watajiondoa. Wanaendelea kusisitiza na kusema ngome zile zao za ODM wakati ule. Unajua sasa wanashikilia miti ambayo haishikiki. Kama Pwani waseme ni ODM, Kisii ODM, South Nyanza ODM, Magharibi mwa Kenya ODM. Hamna. Sasa ni kwa sababu wamesense wanaenda kupoteza. Raila Odinga hayupo, na wale ambao walikuwa wanashikwa mkono hivi na Raila Odinga anasema huyu tosha katika kiti cha ugavana, wataona moto 2027. The first time tunaenda kuwa na viongozi ambao kutoka maeneo mbalimbali, wale ambao walikuwa wanashikilia Raila Odinga sasa watazama. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuwa na viongozi ambao wanachaguliwa na watu ama wapiga kura. Wengine walikuwa wanapendekezewa tu, nichagulie huyu niende naye, yeye ni jeshi wa Raila. Sasa hivi Raila hayupo na hawa wamesense ikiwa UDA itasimamisha watu wanaenda kuzama ODM na UDA itakuwa imezika ODM katika kaburi la sahau na wasaulike waende kabisa kisiasa. Namba 2, kwa nini tunashuhudia tofauti hizi kati ya UDA na ODM? The deputy president position factor. Unajua sasa hivi ODM inamezea mate kiti cha unaibu rais. Yaani wanataka kumlazimisha William Ruto kwamba ikiwa wanataka kushirikiana pamoja, sharti washikane, lakini wahakikishe ya kwamba mgombea mwenza anatoka chama cha ODM. Sasa Kindiki aende wapi? ODM wafuasi ni wangapi mko nao? Sifuna ameenda na wengine wengi sana. Sasa mko na wafuasi, idadi yao ni ipi? Tunastahili kuijua. Sasa ODM inaendelea kulazimisha kupendekeza kwamba Ruto lazima awakabidhi nafasi ya pili. Najua kama mimi ningekuwa mwanasiasa, na siwezi kuwa mwanasiasa, siwezi kumezea mate kiti cha unaibu rais, kwa sababu unaweza chaguliwa baada ya miezi miwili ufukuzwe afisini. Rigathi Gachagua alifanikisha kuleta kura za Mlima Kenya zaidi ya milioni 3.5. Sasa hivi yako wapi? Na wewe mwenye unalazimisha upewe hiyo nafasi hauwezi fikisha milioni 1. What do you think? Hii ni ishara ya Ruto kuachana na ODM kabla ya 2027. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also on the WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.